Na ndio hapo wanaovyuoni niliwahi kuwatajia wakasema kuwa yoyote anayekanusha kuwa Allah yuko juu, itikadi yake ni ya kifirauni, na yule anayeitakidi kuwa Allah yuko juu, basi huyu itikadi yake ni kama ya Musa alayhi salam. Kwa sisi tunasema kuwa Musa alikuwa mkweli, kuwa Allah yuko juu. Hawe wasemaje bwana? Musa alikuwa mkweli ama muongo aliposema Allah yuko juu? Wasemaje wewe? Ukisema hayuko juu, basi wewe na Firauni mnakwenda sambamba, mnakanusha kuwa Allah yuko juu. Musa amwambia Firaun Allah yuko juu. Firaun asema hebu nijengee mnara nikachungulie kule juu yuko. Mimi nina hakika kuwa huyu Musa anidanganya, hakuna kitu kule juu. Umeelewa? Kwa amemwita Musa muongo wakati Musa alipomwambia Allah yuko juu, eti ataka kuhakikisha. Jeuri kweli kweli, nataka kwenda juu huko nkatizame. Wakadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi, hivi ndivyo namna Firaun alivyopambiwa ubaya wa vitendo vyake, kibri, akawa ajiona aweza kufanya. Wasudda anis sabil, na akazuiliwa njia ya kuifuata haki. Wama kaidu fir'auna illa fi tabab, na vitimbi vya Firaun havikuwa isipokuwa katika kuangamia tu. Mtu aweza kuuliza, alafu kwani alijenga? Wewe uona yeye akili zake mzima aliposema maneno aweza kufanya hivyo? Hata usiulize alijenga wapi, waweza wapi kujenga? Ujenge mnara wewe mpaka mbinguni sasa wapi? Maneno ya kiuenda wazimu tu alikuwa akizungumza Firaun. Haya anayazungumza kwa kibri tu, lakini hawezi kabisa kujenga mnara eti enda wapi? Ufike wapi mnara?